Kwa nimeona tuitane, halafu kidogo sana tukumbushane wajibu wetu. Sasa labda nianzie mahali fulani kwamba mimi Albert John Chalamila huwa napenda kitu gani? Jambo la kwanza, mimi huwa napenda sana uwazi. Uwazi mimi ninaupenda sana katika utumishi wangu. Sasa uwazi katika nini? Uwazi katika masuala mbalimbali ambayo tunayafanya sisi kama viongozi. Ukianza kona kona, kona kona nyingi, unajua maelezo hayapo, viswahili vingi. Bwana mwenyekiti, mapato na matumizi yamesomwa? Au unajua wananchi hawahudhurii hapo, na unakuwa umeshanichefua ghafla. Kwa sababu mimi nataka uwazi. Kwa nini wewe sio muwazi? Kazi uliyoichagua sio yako. Inataka pesa zikiwepo, soma mapato na matumizi. Uwazi. Ni fedha yako tu au ya mkeo au ya nyumbani kwako pale, hiyo ndio una sababu ya kuisomea mapato na matumizi, kwa sababu wewe ndio mtafutaji, wewe ndio mhasibu, wewe ndio kila kitu. Lakini fedha ya umma inatuelekeza kwamba lazima tutoe tafsiri nzuri kwa Watanzania wenzetu, tumepata nini, tumetumia nini na kadhalika na kadhalika. Kwa cha kwanza, mimi napenda uwazi. Nikishabaini wananchi wanalalamika mambo mbalimbali, alafu nakuuliza mwenyekiti kwa awamu ya kwanza, bwana hiki kitu kikoje? Unasema hapana, hapana, hapana. Mimi nitakapojiridhisha nikagundua inakinzana na majibu uliyoyatoa, hapo napo nachefukwa zaidi kwamba mbona nilikupa chance ya hata kuweza tu kunieleza kidogo, kwa nini ulichelewa kuniweka wazi. Sasa uwazi ni nini? Uwazi ni element mojawapo ya utawala bora. Kwenye utawala bora kuna kitu kinaitwa uwazi. Lakini kitu cha pili ambacho sikipendi sana ni kiongozi kuwa umeingia kwenye uongozi ili ukawe pioneer wa vitendo vya rushwa kwenye ngazi yako. Kwa mfano, sasa hivi nilikuwa nimekaa na baadhi ya wakandarasi, wanasema kuna vitu ambavyo mwenyekiti anatakiwa na yeye kuidhinisha, wakati fulani wanajizungusha mpaka asilimia ngapi sijui zitolewe, alafu ndio kitu hicho kiweze kufanyika. Sasa nikasema hayo nayo ni majungu hayo. Hayo wenye viti wangu hawawezi kuyafanya. Lakini ili yasiwe majungu, lazima katika utumishi wangu wewe uprove wrong kwamba yale hayakuwa majungu bali kilikuwa kitu sahihi. Mtu amefanya kazi yake vizuri, badala ya kumpatia haki yake, sisi tunajichelewesha tena huku ili angalau tuhakikishe tumepata kwanza. Lakini kumbe mwenyekiti, ukifanya mahusiano yako tu vizuri, mtu mwenyewe atakukumbuka tu katika mahusiano. Kwa kitu cha tatu ambacho sikipendi, migogoro kati ya mwenyekiti na mtendaji wa mtaa. Nafikiri mnakumbuka nilisema cha kwanza napenda uwazi, ndio mwendelezo huo huo kwamba tunaambizana ukweli. Kwa hiyo ukitaka kutumia madaraka yako ya uwenyekiti kwamba sasa nikawe tajiri, hautafanikiwa. Lakini unaweza pia kuwa tajiri katika mifumo ya mahusiano. Kwamba bwana mkuu, mimi ni mwenyekiti bwana, sina namna nayoweza kupata fedha, lakini bwana mimi kama mwenyekiti nina kakampuni ka ukandarasi. Kampuni yangu hii ya ukandarasi, mwenyekiti, mkuu wa mkoa huwa analipa kodi na inafanya kazi zake kwa uwazi kabisa. Nimesikia tenda 1 2 3, na sisi tunaomba tuombe mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hivi hapo ukipata hiyo ni rushwa? Jamani nawauliza, hiyo ni rushwa? Lakini ukizingatia sheria ya na taratibu za wewe kuwa mkandarasi. Si kama tunaelewana hapo jamani? Sasa shida ni pale ambapo unataka wewe ushiriki. Rais Samia ameleta milioni 20, unataka piga ua garagaza itumike milioni 15. Halafu milioni 10, milioni 5 ibaki kwako.
Kwa mwenyekiti mwenye akili anaweza akasema, jamani, mimi na duka hapa jamani, naombeni na mimi ni supply vifaa kwa utaratibu wa wazi kabisa. Ana supply vifaa katika mradi ambao umeuleta nani? Mheshimiwa Rais. Tukiangalia simenti safi, tukiangalia manunuzi safi, tukiangalia nini safi. Tunaondoka pale tukijua kabisa kwamba Rais Samia ameleta mradi ambao pia umemnufaisha mwenyekiti katika njia safi. Lakini ukitaka tena kuivizia ile ile milioni 15 au 20 iliyoletwa, manake mwenyekiti umekwenda kupora haki za unaowaongoza kwa kutokuwa na service bora, kwa sababu kiasi kidogo kimebaki kwako. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi unapaswa kuwa na ubunifu wenye tija na sio ubunifu unaokwamisha. Jambo jingine ni kuhusiana na ukusanyaji wa mapato kwa upana wake. Mimi Dar es Salaam sio mwenyeji na sijui kama mnavyoijua nyie. Na moja ya kitu ambacho nimewaitia ni kuwaombeni tushirikiane ili na mimi Dar es Salaam niijue kwa maana ya matatizo ya watu. Sasa kwenye ukusanyaji kwa mfano wa mapato, huko kwenu kuna vibali vya ujenzi. Ehe, kibali kiko wapi? Ah, sina. Mnapiga mikwala pale mwenyekiti, jamani kuachieni pale hela nyie. Tukikutana hapa sasa hivi kule miundombinu mibovu hivi na hivi mibovu. Lakini unakumbuka kwamba ulichukua hela za vibali mwenyekiti. Sasa ile hela kwa utaratibu sio ya kwako. Kwa hiyo ikitokea bahati nzuri ukakamatwa ukawekwa kwenye 18 vizuri, uponyoki, kwa sababu umekula hela ya umma. Hiki ambacho nyewe wenye viti baadhi mmekisema hapa ni cha kumtafutia hela halali mwenyekiti ili asiingie kwenye matatizo. Ukipandisha posho umempatia hela halali. Ukimwekea kanuni za kwamba akipata matatizo tunasaidianaje, umempa hela halali. Lakini kinyume cha hapo manake ni kwamba hata kama huna, lakini ile hela ukiivuruga kule ni tatizo. Lakini jambo jingine katika mfumo huu wa kikodi ni migogoro. Ndugu zangu wenye viti, huko kwenu kuna migogoro sana. Ipo iliyosababishwa na nyinyi wenyewe na ipo ambayo haijasababishwa na ninyi wenyewe. Kuna mahali mwenyekiti huyo huyo alishiriki, sijui kuwa shahidi, sijui kufanyaje. Yaani kiwanja kimoja kimenunuliwa na watu karibu watatu. Yeye anagonga muhuri tu. Ngwa, ngwa, ngwa. Kuna mahali ambapo niliwahi kuwepo, tulikubaliana wale wenye viti kwamba warudishe pesa yote au la waende jela. Kulikuwa na wenye viti 13. Wenye viti 6 walikwenda jela miaka 7. Wenye viti wengine walilipa hela. Na walipokwenda jela bado nikasema kama watalipa tutaenda kwa hakimu tena kusema sasa huyu ifutwe kesi yake labda. Baadhi ya wenye viti wamekuwa pia ni matapeli ambao sina hakika wenye viti wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi mkuu wa mkoa nakuja namkuta mtu analalamika kwenye eneo lako, akimlalamikia mwenyekiti kwamba hakuwa msaada wakati mimi nanunua eneo au nanunua kitu fulani. Tukiangalia pale unakuta mama mjane Mzee ametoka kustaafu ana kisukari, lakini mwenyekiti ameshapiga ubesenga pale, ameondoka zake. Sasa nimeona pia ndugu zangu wenyeviti niwaeleze kwamba moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais Samia asingetegemea kuanza kuendelea kuliona, na mimi mkuu wa mkoa pia, ile migogoro yote ambayo iko ndani ya uwezo wenu haipaswi kuendelezwa. Ile ambayo iko ndani ya uwezo wenu haipaswi kuendelezwa. Tusiwe wa roho mpaka ikafika kipindi cha kuleta karaha kwa watu. Unakuwa mroho mpaka ukipita mahali anasema nani huyo mwenyekiti? Hebu nipandishe hijabu asinione kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mwenyekiti umekuwa karaha na sio furaha kwa watu unaowaongoza. Kwa mimi niwaombe sana, kwa na masaa tuliyobakiwa nayo, tumebakiwa na masaa machache, kwa maana mpaka mwaka 2024. Hebu naombeni sana tukarekebishe mabonde mabonde yale. Kama kuna mwenyekiti alikuwa hapa anajizungusha zungusha, hataki kuidhinisha sijui hela ya mtu ambaye amefanya kazi kwenye mtaa wake kwenye nini, tukitoka hapa nenda kabadilike, nenda kaidhinisha hela za watu. Acha viswahili swahili, nenda kaidhinisha hela za watu. Tukitoka hapa kama kulikuwa kuna jambo fulani halijaenda sawa, kaanze kulirekebisha ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na sisi watendaji na sisi wenye viti tusipokuwa smart huku chini tunamchafua rais. Nyinyi mnajua kwamba nyinyi ndio mnaohudumia watu pale chini. Kwa sisi tukiwa ni watu ambao hatujielewi tunamchafua rais wetu pale juu. Sasa mimi naomba sana mkaniunge mkono, tusimchafue rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu huyu anahitaji support yetu sisi, na sisi tunahitaji support yake. Hapa mmesema mabarabara manini manini, tunahitaji support yake ili na sisi tuweze kufanyaje kupata. Wewe mwenyekiti ukiweka mazingira mazuri kule chini utapata tu. Kwa hiyo tukamsaidie Mheshimiwa Rais, tukamwakilishe Mheshimiwa Rais vizuri. Sisi ndio jeshi lake, tufanye vitu vya ovyo tunavyoweza kuvifanya, lakini ndugu zangu tukamwakilishe rais wetu. Na ndio maana mwaka 2025 hapa, yani watu baada ya kufanya kazi wanajiandaa kwamba nitakulaje hela za wagombea urais. Jamani, rais wetu ni mmoja, anaitwa nani jamani? Anaitwa nani jamani? Na mwaka 2017 sio na ngapi hiyo na 19, wakati wewe unaingia madarakani, ni mwenyekiti huyo huyo na ni rais huyo huyo ndiye aliyefanya wewe ukawa mwenyekiti. Ni urais huo huo. Sasa wewe unampa sadaka ipi Mheshimiwa Rais? Ni kufanya kazi ya watu wake pale chini. Wanasema fanya mambo yako, lakini usisababishe kilio cha wale watu pale chini. Hayo ndio mambo ya msingi.